Barabara ya Sengerema Buchosa, naomba Eric hasihukumiwe nayo. Barabara ya Sengerema Buchosa naijua vizuri, nilikuwa mkuu wa mkoa huu, mimi nimeshiriki. Baada ya mkandarasi kuzingua, nikasema huyu afutwe kazi na wizara ikamfuta kazi ili tupate mtu mwingine wa kufanya kazi. Kwa hiyo nimelisema hili la barabara, maana isije ikawa ndio fimbo ya wanasiasa wengine. Nalijua vizuri, hatukutaka Wanabuchosa na Sengerema mkafika mahali tukapata mtu ambaye atalipua barabara au akatuchelewesha.
Tunatamani tuwe na barabara ya lami mpaka Kaunda, lakini hatujafika. Tulisaini mkataba wa barabara ya lami kutoka Sengerema moja kwa moja hadi Nyeunge na kipande cha Kaunda, si ndio? Lakini bahati mbaya mkandarasi wetu akathibitika baadaye kwamba hana uwezo, serikali ikamuondoa, ikatafuta mkandarasi mwingine. Mchakato sasa wa kumuingiza mkandarasi mwingine kazini unachukua muda mrefu, hatimaye tumefika kwenye uchaguzi. Lakini mlimsikia rais alipokuja Sengerema, rais alisema barabara hii nitaijenga Wanabuchosa, niaminini. Rais ametamka. Rais akitamka ni sheria, hakuna mtu wa kupindisha chochote. Fedha zipo na rais amesema. Alipokuja mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi Makalla juzi alisema na mlimsikia, akasema Shigongo asilaumiwe kwa barabara ya lami kwa sababu kazi yake aliifanya na mkataba ukasainiwa, lakini ikatokea changamoto ya mkandarasi. Watu wanazunguka wanasema nimeshindwa kuleta barabara ya lami. Sileti barabara ya lami kwa fedha zangu mfukoni. Serikali ya CCM haijashindwa kuleta lami Buchosa, inajitahidi kuwa serikali makini ili kesho na kesho kutwa ikishamuondoa mkandarasi isipelekwe kwenye mahakama za kimataifa, ndege zetu zikashikwa. Si mnanielewa? Kwa sababu ukimwondoa mkandarasi kwenye kazi bila kufuata utaratibu, anakimbia mahakama za kimataifa, halafu mnapigwa fine, matokeo yake ndege zetu zinakamatwa. Kwa serikali ya CCM inajaribu kuwa makini. Sasa mgombea yote anapokuja anasema ameshindwa Shigongo, sijashindwa mimi, sijashindwa. Serikali inakuwa makini, haiwezi kumpa kazi mkandarasi asiyefaa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!